Yes, ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni aje ni aje mazee? Mimi naitwa Skyla Mlaki again kwenye Lokoma na Kitaa. Bwana, kama unavyoiona hii ni simu. Simu ni kifaa cha mawasiliano ambacho kinatuwezesha, ni tofauti na zamani mpaka uandike barua, unamwasiliana naye kuipata sio leo, lakini sasa hivi imekuwa rahisi watu kuwasiliana kuhusiana na kifaa hichi ambacho nimekuonyesha hapa, simu. Lakini simu hii imekuwa ni kisanga, imekuwa ni gharika kubwa sana katika maisha yetu ya sisi binadamu hivi sasa. Simu inaachanisha mahusiano ya watu, simu imekuwa chanzo cha watu kufarakana, simu imeleta vitu vingi sana, watu kupoteza utu wao, watu kupoteza maisha na vingine vingi ambavyo simu imesababisha. So leo nitaingia mtaani kuongea na watu kuweza kujua wao katika maisha yao ya kawaida ni vitu gani ambavyo kiliwaponza, yani simu iliwaponza, ni vitu gani ambavyo vimewatokea katika maisha, viwe vibaya viwe vizuri, lakini chanzo kilikuwa ni simu. Again, mimi naitwa Skyla Mlaki, behind the camera yuko Isnadi, bila kusahau transporter Emilius Kipinga ndo ambaye ametufikisha mitaa hii hapa hii. Tuko Kariakoo, tumekuja kupiga story na wananchi. Na kama unavyojua mitaa Kariakoo ndo sehemu ambazo simu zipo za kutosha kwa nchi hii ya Tanzania. Yes, kama nilivyokuambia bwana, mimi kazi yangu ni moja tu, kuingia mtaani kupiga story na watu kuhusiana na kisanga cha simu bwana. Simu imesababisha vitu vingi bwana. Nimekutana na bro hapa.
Yeah, niambie bro.
Nakuaje?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Amani ipo.
Unyama.
Mamia mia.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Godfrey.
Godfrey.
Yeah.
Godfrey, wewe unajishughulisha na vitu gani?
Mimi biashara zangu ni kama hizo nilizozishika brother. Ni mfanya biashara mdogo mdogo, mjasiriamali ambao kujitegemea mwenyewe, nauza vidawa dawa kama hizi za fungus, viuatilifu, vitu kama hivyo bro.
Nyama kikubwa usiibe, maana hela ya halali ndo nzuri.
Kabisa brother yangu.
Okay. Leo na mchongo mmoja tu kupitia Lokoma na Kitaa.
Yeah.
Simu ni kifaa ambacho kinaturahisishia mawasiliano kwa hivi sasa, tofauti na zamani mpaka uandike barua upeleke, umeona kuipata ni siku nyingi sana.
Ndio baba. Ni kweli kabisa.
Lakini sasa hivi simu inarahisisha michongo, inarahisisha mawasiliano, yani watu kukutana, watu kujuana, kupata deals hapa na pale.
Yeah.
Lakini simu hiyo hiyo kimekuwa kisanga katika maisha ya watu, majanga katika ndoa. Simu inaondoa utu wa mtu, simu inaondoa maisha, simu zinaachanisha watu na ndoa zao.
Ndio kaka.
Watu wanaweza kufanya simu hata kaiacha kuna maisha kama magumu kupitia simu hiyo hiyo.
Kabisa.
Godfrey, kupitia simu ni majanga gani ambayo huwezi kuyasahau yalikukuta?
Kwa mimi kaka, namshukuru Mungu kwanza alinisaidia, lakini kwenye hiyo hiyo simu kilichonikuta mimi nilinunua simu kwa mtu.
Ndio,
Umeelewa brother? Ila nilikuwa sikuitambua ile simu kama ilikuwa imefanywa nini?
cheka. Imeibwa.
Imeibwa.
Okay.
Lakini katika kununua ile simu brother, Mwenyezi Mungu alinijalia nikakaa nimeitumia, sema wenyewe kwa sababu wali nini wali track ile simu, nilikuwa sielewi.
Okay.
Baada ya kuitrack, kumbe mwenye simu alikuwa na ugomvi na mkewe. Sijajua kisa ilikuwa ni nini. Mwisho wa picha mimi nikaja kukamatwa brother, nikapelekwa kituoni kupitia ile ile simu.
I see.
Sijajua kilichotokea yeye baina yake na mke wake.
Ndio.
Lakini mpaka dakika hii nimeamini brother, unachokifanya chochote fanya kihalali. Hata kama unataka kununua simu, ingia madukani, nunua simu yako kihalali, fanya mambo yako kiuhalali.
Wewe ulisota rumande kama siku ngapi?
Mimi umande sikusota sana kwa sababu mimi mwenyewe kwa nyumbani kwetu mzuri, Mungu amejalia familia yetu tuko vizuri kidogo.
Okay.
Lakini kupitia simu brother, simu usiichukulie masiara
Hicho ndo kisanga ambacho huwezi kukisahau.
kabisa brother yangu. Na iko siwezi kusahau kwa sababu kilichonitokea mimi. Kama ningekuwa sina ndugu wala sina jamaa kunisikiliza mimi, nisingekuwa naendelea kufanya biashara zangu hizi. Umeona brother? Maana mwenye simu alikuja juu, kumbe ile simu ilikuwa imeibiwa. Afu chengine isitoshe mimi mwenyewe vile vile kupitia ile simu nikaonekana mimi ndio mwizi, nimeiba, nimechukua na pesa. Kumbe yule mtu alombaya mwenye simu alikuwa anamiliki simu alikuwa na nini? Ana pesa, na ile simu ilikuwa ya kwake, alikuwa amekabwa.
Haya.
Kwa hiyo umeona brother? Kwa hiyo ule msala ulitaka kunilangukia mimi, lakini mimi kwa sababu kutokana na mimi mwenyewe kwenye kuongea na jinsi ilivyokuwa niliwaelezea vizuri maaskari, wakajaji wakaangalia na wakanisikiliza. Lakini simu kama simu brother, sio ya kuichukulia simple.
Ndio. Bora kupitia hicho kisanga kilichokukuta, hebu ongea na vijana wenzako au na watu kupitia Lokoma TV.
Yeah, kwa mimi kama mimi Bwana Godfrey nawaambia vijana wenzangu na waasi, kupitia visanga vya simu na majanga yanayotokana na simu, wakae makini, wawe makini, waangalie kitu gani kinakuwa sahihi kwenye kujiweka wao Na vile vile kiwasaidie. Simu ni mawasiliano, simu ni network, ni mtandao mkubwa ambao unaweza kukufanya wewe ukajulikana popote.
Yeah.
Vile vile simu kama simu ni biashara kubwa brother, imebeba mambo mengi na changamoto nyingi. Kwa hiyo lazima uwe makini katika simu. Unapoipata simu ujue hii simu nimeipata kihalali na hii naimiliki kihalali. Umeelewa brother zangu? Kwa mimi naamini hivyo.
Bwana pole sana.
Ya, nashukuru brother, lakini kwangu mimi japokuwa nilipelekwa kidogo mazingira ya Msimbazi hapo, nikakaa wiki moja brother.
Bwana wiki.
Mpaka yule sister akaja tukapelekwa kituoni. Si unajua pale unapopelekwa Jumatatu ukae siku hiyo hiyo mpaka ukasomewa kesi. Ili ni cost. Hasa shua walikuwa wanakuja wananiona wananigea hela kidogo ya kula, lakini kidogo ni kiasi fulani kwenye biashara zangu nilikaa kaa. Kwa umeona brother?
Huyo mchongo pia umekufanya, ilikufanya upoteze vitu gani?
Hiyo ni changamoto kwangu mimi. Kwa hiyo mchongo mimi, kwa mimi binafsi nilipoteza vitu vingi ambavyo nilikuwa natarajia katika wiki ile pale ningevifanya.
Hicho ndicho ambacho kilimkuta Bwana Godfrey katika harakati zake za poa poa mwanangu, hamna noma, katika harakati zake katika kifaa cha simu. Katika harakati zake bwana kanunua simu ya wizi, na naendelea kupiga story bwana, mambo vipi? Kama kawa. Naendelea kupiga story bwana na Tanzania. Mchongo ni ule ule, simu. Inakuwaje bwana?
Safi, inakuwaje bro?
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Bakari.
Bakari. Bakari, mitaa hiyo unajihusisha na vitu gani?
Bwana, mitaa hii mimi najirusha na kazi ndogo ndogo, kuuza chai. Mimi ndo kazi yangu.
Okay. Sawa, mi napiga story kupitia Lokoma na Kitaa leo napiga story kuhusiana na kifaa cha simu. Unajua simu kwanza?
Najua simu.
Wewe unatumia simu?
Natumia simu.
Okay. Simu ni kifaa ambacho wewe kinakurahisishia mawasiliano, si ndio?
Ndio.
Lakini simu hiyo hiyo inaweza kusababishia pia matatizo, au sio?
Ni kweli.
Kupitia simu wewe ushawahi kukumbana na matatizo gani?
Kupitia simu mimi shawahi kukutana na matatizo. Matatizo hayo simu bwana, kuna mtu nimemcheki kaniambiaje, oya nakuaje, natakiwa uje sehemu fulani hivi, kuna mzigo uchukue. Naona sasa nikifika sehemu ile sijamkuta, lakini simu nishatumia nauli nini kila kitu.
Hapo ushatumia nauli. Kwa nini sasa ni huo mzigo ilikuwa katika harakati za ni mzigo wako au ni tapeli tu ambaye alikupigia?
Yani nimefanya kama kutapeliwa hivi.
Na hela ulituma.
Nitapeli na hela nituma.
Wale wezi wa mitandaoni wale.
Wale wawezi wa mitandao, tuma bwana kwenye namba hii, mimi binti fulani binti fulani, kwa hiyo tuma kwenye namba hii. Na mimi nikatuma.
Baba ukatuma. Mbona ingia kichwa kichwa hivyo baba?
Amna, kuna mtu nilikuwa nimeongea naye kuhusu kutumia hela. Sasa nilivyoona ile namba nikaona ndo yule yule.
Ukajua ndo yule. Haya.
Bwana.
Ulikuwa kama shilingi ngapi?
15,000 tu.
15,000 tu.
15 ndo.
Kwa hiyo ukaenda kwa hiyo sehemu kupokea mzigo wako unaona hola.
Aola, yani hamna mzigo wowote, nimetapeliwa.
Haya. Da.
Bwana.
Na kwa biashara zako hizi unazozifanya kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Inatokana na kipato. Siku hiyo unaweza ukapata hata 5,000, 10,000, 15,000 hadi kuendelea.
Da, kwa mwana mwamba alikuacha pabaya.
Sio poa. Sio poa, alikuwa cha pabaya sana.
Kwa hiyo baada kufika hiyo sehemu, baada ya kuipiga ile namba ikawaje?
Namba haipatikani.
Shilingi 15 imeenda.
15 imeenda, namba haipatikani.
Kwani ulifuata mzigo gani baba?
Kulikuwa kuna mzigo niliongea na kuna mtu nimeongea naye kuhusu mzigo, kuna mzigo wangu fulani hivi. Naona bwana, haya kuna matunda fulani utayapokea sehemu fulani, unaona. Njoo hadi sehemu fulani utanikuta uchukue mzigo wako. Kuna mtu nimeongea naye. Sasa ulivyopiga namba nilikuja namba ngeni, alafu anaongea maneno yale yale. Nikaona ndo yule yule. Ndio maana nikajichanganya kama hivi.
Wale wajomba kama wachawi wanaotea.
Umeona
Bwana bangu Bakari, pole sana.
Bakari Hassan, asante.
Kupitia hiyo situation ambayo umekutana nayo, una kipi cha kuambia vijana wenzako na imekufunza nini?
Ishanifunza, imenifunza niwe na uelewa, niongee na mtu kwanza, nijue nimhakikishe kwanza mtu mwenyewe kwamba ni fulani, naona. Kwa hiyo hawezi kunitapeli, ndo nitume hela labda kama hivyo. Nisiingie kichwa kichwa.
Da.
Mwanao.
Bwana, mimi nikutakie siku njema mwanangu. Kama kaa.
Fresh, naona huko.
Fresh mwanangu.
Kama kawaida.
Heshima yako.
Nashukuru bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Messi Juma.
Hamisi Juma. Mitaa hiyo unajihusisha na vitu gani au unapita tu?
Mimi niko mtaa Kipata kwenye tiles, Moni tiles.
Na okay. Simu inarahisisha mambo yako.
Simu inarahisisha mambo yangu, lakini baadaye simu inakuwa ya moto.
Kwa nini simu inakuwa moto?
Oh.
Ni swali hilo nilikuwa kuuliza bwana. Simu imekuwa kisanga kikubwa sana.
Kwa mfano asubuhi mimi nimeenda kuoga nimeacha simu yangu.
Leo hiyo. Ai ai ai.
Leo hiyo.
Imekuwaje baba?
Nimeacha simu yangu ikaingia message. Waifu akaikamata ile simu kuangalia, akanambia wewe mke wako alipiga simu nimeongea naye. Mimi nikamwambia yule sio mke wangu, yule yupo kwenye godown la urembo basi. Tukipakiaga mzigo tunaenda tunamshushia yule dada.
Kwani umemsevuje mpaka isi mkeo?
Ha?
Wewe ulimsevuje?
Nimemsevu Mwajuma.
Mwajuma.
Ndio jina lake bibi mwenyewe mzee kabisa.
Na kumbe mzee kabisa.
Sasa yeye hajamuona ndio maana kwa anabivu mpaka sasa hivi, mpaka sasa hivi.
Amemaindi. Kwa hiyo sasa hii, kwa hiyo kupitia simu imeweza kuleta mfarakano katika ndoa yako.
Na mimi nikaamua nimueleze vizuri, ila baadaye naona kama amerudi kwenye mchezo, lakini bado hadi sasa hizi ananipigia simu. Ananiambia
Yaani mnaongea tofauti na ile hali ya zamani, bado ana kinyongo.
ana kinyongo fulani.
Ila sema tukirudi si tunaenda kusovu.
Kama kawaida. Mimi najiamini kwa sababu sio mtu wangu yule.
Ndio.
Si unajua wanawake unajua mioyo yao mepesi kuliko mwanamume. Mwanamume unaweza ukakiona kitu hivi, lakini sisi tumepewa koromero au sio baba la kuzuia.
Ndio. Ndio.
Sasa mwanamke yeye hana ile. Anataka hapa hapo aanze kupiga kelele nini, hazina mpango wote.
Da. Utu uzima dawa anasema. Na wewe ni mtu mzima, naona hiji imeenda kidogo.
Kwenda kidogo.
Ushaona vingi.
Kweli kabisa.
Ni kitu gani kingine ambacho ushakutana nacho kupitia simu huwezi kukisahau?
Kitu nilichopitia kupitia simu. Nilipataga majanga tu, nilikuwa boda boda nini. Nikapata ajali fulani Morogoro hivi. Na tangu nilipopata ajali hiyo nikahama kabisa na mji wenyewe Morogoro. Sitosahau.
Yaani hapo sasa simu ilihusikaje hapo? Hapo simu ilihusikaje katika hiyo ajali?
Simu ilianguka. Baada ya kupata ile ajali ikaanguka simu, nikachukuliwa kila kitu changu mfukoni.
Na kwamba ulikosa msaada, ukashindwa kutoa taarifa.
Nikabaki na leseni tu. Nikashindwa kutoa taarifa kwa watu.
Da.
Ila ni wamenibakizia leseni ndo ninayo mpaka sasa hivi.
Na okay. Da bwana, asante sana kwa time yako.
Haya, fresh.
Nikutakie siku njema, ukamalize hiyo shida na
Kubwa mwanangu, babu kubwa.
si poa. Bwana bro, sorry kidogo. Joe bwana, kama unaitwa nani bwana?
Kama kama mwanangu. Ah, mimi naitwa Chomba bro. Chomba, Chomba.
Chomba.
Yeah.
Bwana, najua uko kwenye harakati zako bwana, lakini nimekuita tupige story kidogo.
Mm. Ah, hamna shida bro.
Issue ambayo mimi naitaka kujua wewe kupitia simu ni kisanga gani au majanga gani ambayo yashawahi kukukuta?
Ah, binafsi mimi kama kupitia simu, unajua simu bwana zinatumika kwenye mambo mengi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi ni matukio kama mawili tu ambayo ameshanikuta kupitia simu. Issue ya kwanza nilimwazima simu msela wangu ambaye alikuwa anawasiliana na madem zake. Issue ambayo mimi nilikuwa siko approach nao kwa muda mrefu, naelewa vizuri. Kwa hiyo sasa wale madem mwisho wa siku mwana alikuwa tu anakuja muda wote ananiomba simu, muda wote ananiomba simu, lakini mwisho wa siku sasa wale wanawake wakawa wananisumbua mimi kiasi kwamba kumbe mwana alikuwa kijijini ana demu ambaye alikuwa wamezaa naye, sijui umeelewa vizuri. Alafu huyo demu alikuwa anahofia kwamba mwamba ana mshikaji mwingine kwa sababu alikuwa amemtelekeza.
Ai.
Kwa hiyo mwana yule demu akaanza kunisumbua mimi kupitia simu yangu akiwa anahitaji mawasiliano na nani?
Na mshikaji.
Na mshikaji. Alafu mshikaji alikuwa anamcheki mara moja moja sana. Sijui unanielewa?
Na jamaa kukusanua huo mchongo.
Wala nini. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, yani yule demu akawa ananichukulia kama mimi kwa sababu sometimes alikuwa ananipiga anambia yupo sehemu fulani hivi na hivi.
Kama wewe muongo.
Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa yule demu akawa ananichukulia mimi kama ndo yani mtu wa kuforce ili awe anawasiliana nani? Na mshikaji wake. Lakini pia kisanga kingine ambacho kisha kunikuta kupitia simu ni kuwazimazima washikaji. Kuna mshikaji ambaye ni mwazima, kumbe alikuwa ni mwizi. Umeona, alikuwa ni mwizi wa mitandaoni. Kwa hiyo mwisho wa siku simu yangu alikuwa akija tu ni mwana tu nilikuwa nimemzoea. Muda wote anakuja anachukua simu yangu, mwanangu uko online hivyo, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kumbe alikuwa amepiga hela za watu somewhere. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaja kukamatwa na mapolisi. Nakumbuka nilikuwa mkoa. Nikaja kushikwa na mapolisi. Kwa hiyo mapolisi mwisho wa siku akanipeleka polisi. Akanambia bwana huyu jamani mwizi, kaiba vitu vya watu, kuna kaiba simu, kuna
Kwanza wakati wanakufuata ilikuwaje? Ni kwamba walikwambia kwamba unakukamata kwa ajili ya nini?
hapana. Alafu mimi walinishika sehemu ambayo hata sio nyumbani wala nini. Nilikuwa tu nimekaa somewhere. Na hisi walitumia track ya walinitrack.
Walikutrack
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa walivyonishika mimi nilifika tu mtu amenikamata, shika huyo, kamata huyo. Wakanishika, wakaniweka kwenye nini?
kwenye gari.
Kwenye gari tukaondoka. Umeona? Maana nilikuwa nimekaa tu peke yangu sebleni. Kibarazani tu, kibaraza cha nje cha barabarani. Kwa hiyo mwisho wa siku walivyonipeleka, wamenipeleka moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Tumefika pale. Wakaniambia peleka ndani, peleka ndani. Ah, ndo weka ndani, wakawa wameniweka ndani. Ah, sasa mimi sielewi kosa wala nini. Mwisho wa siku Akatokea kuna mwamba ambaye unajua mimi kidogo kuna watu ambao nilikuwa nafahamiana nao. Kuna mwamba ambaye ni polisi akasema, ah, huyu dogo ndo mwizi kaiba nini? Umeona? Akawa anashangaa. Yaani ni issue ambayo mimi kiukweli ningelipeleka pabaya. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa akamwambia, ah, mdogo niwezi, kuna jamaa alikuja kushtaki hapa ni 1 2 3. Umeona? Ameibiwa TV, alikabwa, akaibiwa simu, mambo simu yenyewe ilikuwa iPhone. Umeona? Sasa mwizi unaiba kweli iPhone? Umeona? Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi kushazi. Kwa hiyo jamaa aliorodhesha vitu pale karibia vya milioni 6. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ile kesi nikawa nimepewa mimi. Umeona? Mimi akaniambia huyu jamaa ni nani? Nikamwambia huyu jamaa mimi nakujaga tu kuniomba simu zaidi, kaniomba zaidi ya mara tatu. Ananiambia bwana una bando na mwazima. Lakini mimi hajawa kuni nani kitu chochote, anaweka line yake anatumia na line yake iliyokuwa ndio ilikuwa inatumika. Kumbe hiyo line iliyokuwa inatumika ni line sasa katika zile simu alizoiba ndio line alikuwa anatumia kuja kuweka kwenye nini? Kwenye simu yangu. Kwa sasa siku kama ameniachia kabisa. Umeona? Akaniambia mwanangu kaa na line yangu afu mwisho wa siku nitafanyeje? Nitakuja jioni, nitakuja nitafanyeje? Nitakuja kuichukua ila iwe one ya one, kwa sababu kipindi hicho mimi nilikuwa natumia line moja.
Jamaa walimkamata.
Jamaa sidhani kama walimshika kwa sababu jamaa sikuwahi kumuona mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe. Umeona? Lakini mimi kutoka kwangu ilikuwa kugumu sana bro, tulilipa hela. Yaani tumika gharama kubwa sana, nisumbua sana wazazi mwisho wa siku. Ndio hivyo namshukuru Mungu kaka.
Ila wazazi walikuelewa.
Wazazi walikuwa bado wapo hai.
Na walikuelewa.
Kwa hiyo walinisupport ni fresh. Walielewa kwa sababu wanajua mimi sina michezo hiyo na siwezi kufanya kitu kama hicho. Yeah.
Da, huo ndo majanga ambayo huwezi kusahau.
Siwezi kusahau bro. Na, yani kwanza masela masela sijui nini kuja kwenye simu yangu sijui nataka 1 2 3.
Tia simu.
Hatuwezi kuelewana kabisa.